Nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Italia na klabu ya AC Milan Gennaro Gattuso amerejea tena katika kibarua chake cha kuifundisha timu ya Pisa inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Italia, ni Serie B, ikiwa ni mwezi mmoja tu baada ya kujiuzulu kwa kile alichodai ni mazingira magumu ya kufanyia kazi. Uongozi wa klabu ya Pisa umethibitisha kuwa Gattuso amekubali kurejea kuifundisha klabu hiyo na kwamba leo hii ameanza tayari programu zake za mazoezi. Gattuso ambaye aliwahi kuifundisha klabu ya OFI ya Ugiriki aliisaidia klabu ya Pisa kupanda daraja kutoka ligi daraja la tatu. Kwingineko, nyota wa timu ya taifa ya Ujerumani Bastian Schweinsteiger jana ameshindwa kujizuia baada ya kutoka na machozi wakati wa hafla fupi ya kumwaga iliyofanyika baada ya kukamilika kwa mechi ya kirafiki dhidi ya Finland, ukiwa ni mchezo wake wa mwisho baada ya kutangaza kustaafu kuitumikia timu hiyo. Kabla ya mchezo huo, Bastian aliandika barua kupitia mtandao wa chama cha soka cha Ujerumani DFB ya kukishukuru chama hicho, kuwashukuru makocha wa timu ya taifa, wachezaji wake pamoja na mashabiki wa timu ya taifa ya Ujerumani na wale wa vilabu vyote vya Ujerumani. Bastian ameitumikia Ujerumani katika michezo 121 akishika nafasi ya nne katika orodha aliyowahi kuchezea mechi nyingi baada ya Lothar Matthäus, Miroslav Klose na Lukas Podolski. Katika mchezo huu ambao aliuongoza kwa mara ya mwisho kama nahodha wa timu ya taifa ya Ujerumani, matokeo ya mwisho yalikuwa ni ya ushindi wa 2-0.